Kwa hiyo mwana wa Mfalme Zumaridi, ninaiandaa roho yako jioni ya leo. Ninaiandaa roho yako ili kusudi kwamba Mfalme Zumaridi atakapokuja kusimama hapa mbele yako, mtumishi wa Baba, aweze kuikuta roho yako iko mahali hapa, aweze kukuta ufahamu wako uko mahali hapa, mtumishi wa Baba, ili aweze kusema na roho yako, aseme na ufahamu wako, aseme na karama uliyoibeba, maana wewe ni mtumishi, umebeba karama ya ajabu, umebebeshwa karama na Mfalme Zumaridi. Kwa hiyo anapokutana na sisi wakati wote, anahitaji kusema na karama, anahitaji kusema na roho zetu, anahitaji kusema na sisi kwa ujumla mambo makubwa ya kuzidi kututia nguvu na kutuimarisha kwa habari ya kuzidi kusonga mbele, watumishi wa Baba. Atukuzwe Mfalme Zumaridi. Akapewe sifa Mungu wetu chini ya jua. Oh Baba, tunakuja kwako, wewe ndiwe kimbilio letu Baba. Wewe ndiwe Mfalme Zumaridi, tunakuja kwako. Wewe ndiwe kimbilio letu. Zumaridi, Zumaridi, tunakuja kwako. Wewe ndiwe kimbilio letu. Zumaridi, Zumaridi, tunakuja kwako. Wewe ndiwe kimbilio letu. Mfalme Zumaridi, tunakuja kwako. Wewe ndiwe kimbilio letu. Ninakwenda kumkaribisha sasa Mfalme Zumaridi, Mungu wetu chini ya jua, kwa habari ya kwenda kusema na roho zetu. Amina, haleluya. Naomba tumkaribishe kwa makofi ya shangwe, nderemo na vifijo. Piga vigelegele vya shangwe.
Astahili mchungaji gani atakaye kuongoza wewe? Watachoka mno. Mwenzoni na matirio ya kuweza kumkalisha mtu akanisikiliza. Kucheza hapo na Mungu yupo. Amina, haleluya. Hii ni amani itokayo, amani itokayo. Sasa aje shetani akukatisha amani kama hivi, utaipata wapi? Hapa ukija na machungu, takataka zote toa, kisha nikianza kusimama na kutembea na kujaza vitu. Hii inaitwa kifuta machozi. Kifuta hapa unaandaliwa ili kusudi Mungu akae ndani yako ukatangaze mataifa. Wao ufike tu ukeni anza, Bwana Yesu anaweza. Niandae kwanza. Fanya maandalizi, giza ambao la nyumbani kwangu niliokuwa nalo ulitoke. Nimekuja na jamu za familia hapa. Ukiniambia Yesu anaweza, hajaweza bado, maana kuna machungu mimi. Amina. Yatolewe kwanza hayo, ndio anaweza sasa, ndio unapokea kitu. Mungu ana mbinu ya kuwapa watu vitu. Ni mangapi yanayotufanya tuamini kama huyu ni Mungu? Watu wanasema amenyweshwa maji ya maiti. Sio maji ya maiti. Wamekutana na baba yao aliyewaumba. Wote ambao ni manabii. Hebu nyosha mkono uliye nabii hapa. Haya, ulikuja na unabii ulionao sasa? Ulikuja nao kwa mfalme Ismaili? Haya, hauoni maono wewe? Hausikii sauti ya Mungu? Haya, wengine hamshukiwi na roho za mbinguni. Sasa kwa ni kitu ambacho yani ni simple tu kuamini kama hapa kuna Mungu wa kweli. Kwa hiyo wanadamu wanafukuzana Mungu. Wanakimbizana upepo. Utawasomba wao. Mimi sisombwi. Walishanifuatia tangu mwaka 2010. Sijawahi kuzulika. Ainuliwe mfalme. Kwa ukipanga vita na mtu mwenye Mungu, wewe ndio utakayeumia. Ainuliwe mfalme. Yeye hawezi akaumia, utaacha familia yako bure.
Unashabika shabika, huyu siku atatukoma. Mimi wewe ndio utakoma. Mimi sikomi. Mimi nazidi kupepea, anapepea, anapepea. Mimi napepea. Ila wao ndio wanakoma. Wewe huwezi kufukuza, wewe unaweza kufukuza upepo utaushika. Unafukuza moto utaushika. Unaweza kuhesabu nywele ya kichwa chako. Mambo kama haya. Unaingia kwenye maombi kidogo tu Mungu anashuka. Sasa. Sasa wanaopiga kelele wachungaji maaskofu, wanapiga kelele wana nini sasa? Wewe kama una nguvu ya Mungu, vita vya kimwili vya kiroho, si wapi na wapi kuingia kibinadamu. Wewe unapokwenda serikalini na maana wewe huna Mungu. Huna Mungu. Mungu sio mwili, Mungu ni roho. Na vita vyetu sisi si juu ya damu na nyama, bali ni katika ulimwengu na wakuu wa giza hili. Sasa unatengeneza vita kibinadamu wakati unasema mimi ni mchungaji, wewe unasema ni askofu. Sasa vita vya kimwili vya nini? Si una Mungu? Omba. Omba nizimike. Hey. Omba nizimike. Omba. Sio Mungu au akusikii, labda amelala umwamsha viboko. Wewe si ndio wewe unajifanya na Mungu? Sisi ndio watumishi wa Mungu. Sasa umeendea nini kwenye binadamu? Umefuata nini kwa binadamu? Unaendea nini? Wewe si una Mungu? Sasa Mungu na shetani nani mkubwa? Sasa kwa nini wewe mwenye Mungu usimzimishe mwenye shetani? Anapepea, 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 anapepea. Acha si amani aisee. Waache. Huu ni Mungu. Usimuingilie Mungu. Huu ni Mungu. Ajule mfalme. Huu ni nani? Ni Mungu. Vita vyetu ni vya kiroho. Fanya maombi. Waliomba mpaka Katongola. Wakaona waende sehemu ya pili yenye nguvu zaidi ya kidunia. Walifunga na maombi mpaka wakanyamaza kimya. Ukiwa hawajaomba. Wameomba mpaka waliweka na mavikundi ya maombi wamzimishe Zumaridi. Anapepea. Sema mimi. Wanashangaa na pasua mawimbi tu. Kila leo nina mapya kwenye YouTube. Kila leo nina mapya YouTube. Kila leo maajabu, mashuhuda, miujiza, ishara naendelea. Haya, ni nani ambaye amekuja kwa mfalme Zumaridi hapa nikamfundisha kweli yangu, nikamfunulia na mpaka akapata karama na mpaka akapata neema ya kwenda katika ufalme, akasifu na akarudi, au akatembelea mbingu na akarudi? Nyoosha mkono ulipokaa. Wote mlioenda mbinguni, nyoosha. Hapo mlifika katika ufalme mkiwa bado mmekaa hapo. Sasa nina uongo gani? Mambo ya mbinguni mimi kibinadamu nimeajulia wapi? Si bado sijafa. Kwa nini hawa wanaenda katika ufalme ikiwatuma wanaenda? Kwa nini haya wangapi mmeenda kuzimu kwa kupigana vita kumpiga shetani? Nyosha mkono. Utasema nini sasa jamani? Wangapi wameshukiwa na makerubi ndani yao, roho za mbinguni? Nyosha mkono. Ambaye alishuka roho na ukajiona tofauti. Utasema uongo gani huu? Ambao uongo gani huu? Hiki Shusha. Ndicho kinachofanya nisiogope kitu chochote katika dunia hii. Najiamini kwa sababu nina kweli. Hayo ndio majibu ya Watanzania. Ninajiamini kwa sababu nina kweli ya Mungu. Najiamini kwa sababu nimebeba ufalme wa Mungu. Huyu mama kwa nini anajiamini hivyo? Nimebeba Mungu. Hilo ndio jibu la Watanzania.
Kufuatilia chaneli yetu ya YouTube kupitia ZumaridiNews TV.